Yes, katika roundup ya Fim Online nataka tumzungumzie Chief Goodlive, bilionea wa Kitanzania. Siku mbili tatu kumekuwa na jina lake likitajwa sana katika vyombo vya habari, lakini pia hata katika social media, anazungumzia Facebook, Instagram, wakidai ya kwamba Chief Goodlive bwana amefilisika, gari zake zilionekana maeneo ya Dar es Salaam zikiwa kwenye gari kubwa zikiwa zinatoka sehemu fulani zinaelekea sehemu fulani. Watu wakasema ya kwamba Chief Goodlive bwana amefilisika. Na Chief Goodlive aliweza kuulizwa na media moja hapa Tanzania na alikiri kwamba mwenyewe bwana ameziona zile video na anashangazwa. Umeelewa, na kutaka kuliongelea swala lile. Chief Goodlive hapo hapo siku hapo jana majira ya jioni usiku ile alionekana Chief Goodlive yupo zake Kenya. Umeona bwana, gari zake zikiwa zinashushwa na yeye mwenyewe yupo na kuna clip alijaribu kujirekodi na kuongea baadhi ya mambo. Chief Goodlive bwana ni kwamba gari zake alikuwa anazihamisha kutoka Tanzania, sasa hivi anataka kaeke makazi yake pale Kenya. Umeona bwana? Na wale wote ambao walisema kwamba amefilisika amewajibu ya kwamba wale ambao walikuwa wanajiuliza gari zinaelekea kwa tajiri upi, basi tajiri mwenyewe ndio yeye Chief Goodlive. Unajua kuna kitu Chief Goodlive nakipenda kutoka kwake. Chief Goodlive licha ya kuwa na hela, lazima ukiwa na hela lazima uongelewe. Umeelewa bwana? Raha ya kuwa na hela lazima uongelewe. Hii ilikuwa ni kama kutafuta tena kuongelewa baada ya muda mrefu sana kupotea. Chief Goodlive kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Chief Goodlive ni mtu ambaye anajua kutengeneza attention kwa sababu kashajua yeye anafuatiliwa. Unaelewa, na gari zake tayari hata ikipita pale unajua ni gari la Chief Goodlive. Kwa hiyo alijua kwamba gari zake zikipita Dar es Salaam maeneo tofauti, wakati zinatoka Dar es Salaam kuelekea Kenya, lazima mambo yataanza kama hivi. Na kweli target yake amefanikisha kuongelewa. Sasa hivi Chief Goodlive bwana, siku mbili tatu ameweza kuongelewa sana. Na Chief Goodlive akili ambayo yuko nayo kichwani mwake ni kuhakikisha kwamba licha ya kuwa na pesa lazima uongelewe. Tanzania unaweza kuwa na pesa alafu watu wakakusahau, umeona eh? Yaani ukawa na pesa watu wakakuchukulia poa tu. Watu wengi wana pesa tunajua. Lakini Chief Goodlive yeye alichoamua kwamba pesa anayo na bado anapenda kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Tukio ambalo lililopita kabla ya hili ya gari zake alihusisha na msanii Pip Jojo, aliweza kumsimamia, yes, na mpaka sasa bado anamsimamia, na msanii wake ndo pia sasa hivi anazidi kufanya vizuri, na kitendo kile bado cha kumsimamia msanii kilifanya pia azidi kuongelewa. Alipokuwa akiongelewa Pip Jojo, basi lazima utamwongelea mtu ambaye yuko nyuma yake ni Chief Goodlive. Kwa Chief Goodlive njia za kuongelewa yeye anazijua. Umeelewa bwana? Hii amefanya dramatical ndogo sana. Na Watanzania, unajua Watanzania ni waajabu sana. Mtanzania anaweza akakusupport tu, ila kwa moyoni mwake anaweza kusema ah, ya nini? Ndio kitu ambacho hata Chief Goodlive amejifunza kwamba ukiwa hauko nacho watu watakusema vibaya. Umeelewa? Chief Goodlive ukimsikiza katika video zake anasema kwamba Watanzania ni watu wa ajabu sana na wanafurahia anguko la mtu. Umeona bwana? Na kiwasilia sisi Watanzania hizo moment tunazo. Umeelewa bwana? Watanzania wengi tunapenda anguko la mtu tulione lipoje, ataishi maisha gani? Na nimetembea katika comment tofauti tofauti katika ile video ambayo Chief Goodlive aliweza kuipost pale kupitia page yake ya Instagram, na video hiyo hiyo iliweza kuchukuliwa na baadhi ya peji kubwa za udaku. Umeona bwana? Watu wengi wakasema kwamba wanaona aibu. Wengine wakasema ili jambo tusingetaka tuliongelee mapema, tulijua tu kinachotokea. Yaani kwa wale ambao walijua mchongo wa Chief Goodlive wa kutaka kuliongelea hili swala, mpaka wahakikisha kweli Chief Goodlive haonekani tena kwenye peji kama hapo mwanzo, yani amefilisika. Umeelewa bwana? Wengine ambao wanapenda maanguko ya watu ndio walikuwa kwanza kucomment na kufurahia, na Chief Goodlive aliweza kuachana, aliweza kuambia ukweli tu kwamba yeye kufilisika si leo wala kesho. Umeona bwana? It means kwamba ana mzigo wa kutosha. Na hichi ambacho anakifanya sasa hivi ni dramatical. Licha ya Tanzania wanasema kwamba tajiri gani watumia nguvu nyingi kuaminisha watu kama una hela? No. Chief Goodlive ni maisha ambayo kayachagua. Chief Goodlive yeye sio mfanyabiashara kama wakina Mo, wakina Bakhresa kusema kwamba pesa anazo au akaongea sana. Chief Goodlive ameamua kuwa na njia nyingine, na njia yenyewe ndio hii hapa. Pesa yuko nayo lakini lazima aongelewe. Pesa bila kuongelewa ni nothing, hakuna chochote. Unaelewa? Chief Goodlive angekuwa mfanyabiashara kubwa na product kubwa huku mitaani, asingekuwa anaongelewa, bila watu wangeongelea bidhaa zake, ubora wake. Umeona bwana? Zipoje? Umeelewa bwana? Zina hasara gani, zina athari gani kwa mwanadamu? Lakini huko afanye biashara. Yeye ni mtu fulani ambaye ni content creator, tunamfahamu, inspiration mkubwa wa vijana, kama alivyosema anahamasisha vijana waliotoka kwenye maisha ya kimaskini.
Kwa hiyo yeye ni lazima atengeneze content kama hizi kuongelea. Kwa hiyo kitu kimoja ni kwamba leo kwenye roundup ya Fim Online, Chief Goodlive ana akili, anajua kucheza na mindset za Watanzania. Umeelewa bwana? Chief Goodlive angekuwa ni msanii basi tungesema ni hatari. Just imagine sio msanii lakini bado yupo kwenye game, anaongelewa sana na media na blog tofauti tofauti na peji za udaku. Hajafilisika bwana. Mchiza ameamua kwenda zake pale Kenya kubadilisha upepo, ile inaongea, yeye kamua asafirishe na magari yake. Yeye katangulia, gari zake zipo nyuma. Umeelewa bwana? Kamua badilisha mazingira. Of course, subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini Fim Online ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani ambazo nazidi kuupload kwa kuwemo na familia wetu. Lakini pia komenti yako ni muhimu sana. Hii dramatical kiki ambayo Chief Goodlive amecheza na mindset za Watanzania, unampatia asilimia ngapi? Mchizi kweli amejua kucheza na mindset za Watanzania. Umeelewa bwana? Hajafilisika wala nini, yuko zake Kenya hapo, umeelewa, na kula zake maisha, afu maisha mengine yanaendelea. Shout out tena kwa kameramani Jokes, umeona bwana, yeye ndio yupo nyuma ya kamera hakikisha kwamba mimi Dim Swati kwenye mkono wa Fim Online nilioshika mkononi, mimi na shine kama hivi kwenye round up, tunapeana zile story za mastaa wetu wa ndani wa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.